Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mwana wa Mungu Hashim Kiliani, Paulo Kiliani, na namtumikia Kristo.
Yeah.
Umebarikiwa sana wewe unayeangalia kipindi hichi cha Habari Njema TV, na Mungu amekupa kibali Jumapili hiyo njema, unaendelea kupata maneno ya uzima. Niko na mwana wa Mungu mwenzangu, karibu sana Posti.
Yeah. Kwa majina yangu mimi naitwa Nelson Bernard na ni Kristo kabisa au mtumishi kabisa wa Kristo.
Yeah. Amina, amina.
Ya tunawakaribisha sana katika kipindi hichi kizuri kabisa, kipindi ambacho kinaleta habari njema, kipindi ambacho hakileti habari mbaya, kinaleta habari njema.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Basi mimi kidogo Apostle nilikuwa nataka tuangalie
Yeah.
hivi sisi tunasema kwamba tunaleta TV yetu ni habari njema.
Mm.
Habari njema hii tunaiona kwenye maandiko kwamba Kristo anasema kwamba yaani kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Ina maana Kristo ndio mwanzilishi wa habari njema. Ina maana habari mbaya ipo Apostle?
Ya, habari mbaya ipo, na maana unaposikia kwamba habari njema, nyuma yake lazima kuwe na habari mbaya.
Kuna habari mbaya.
Ya, na kipindi kile anasema kwamba analeta habari njema kwa wanyenyekevu na waliofungwa na walioumizwa mioyo yao, ni kwamba kulikuwa na habari mbaya nyuma yao wale watu.
Okay, okay.
Na kulikuwa kuna sheria au torati.
Okay. Yeah.
Sasa ile torati ilikuwa imejaa habari mbaya.
Yeah.
Ilikuwa imejaa habari mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kujaa habari mbaya sasa akaona si vema aje na habari njema kwa wale watu.
Yeah. Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna habari mbaya ndio imekuja habari hii nzuri.
Yeah.
Sasa je, swali lingine la pili. Hii habari njema ni kweli inahubiriwa?
Kwa utafiti ambao tunajitahidi kufanya tunaona kwamba hiyo habari njema haihubiriwi. Na haihubiriwi kwa sababu gani, Bwana Apostle? Haihubiriwi kwa sababu ndani ya ile habari njema hamna maslahi. Hamna maslahi.
Hamna maslahi kwenye habari njema.
Hakuna maslahi kwenye habari njema. Ila kwenye habari mbaya ndio kuna maslahi.
Ndio maslahi yapo pale.
Maslahi yapo.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa watu wanahubiri habari mbaya hizo kwa sababu ya maslahi.
Kwa sababu ya maslahi, kwa sababu maslahi yanapatikana hapo.
Unajua tukiongea hivi mtu mwingine anaweza asielewe au akabaki kwenye mkanganyiko kwamba habari mbaya ni ipi na habari njema ni ipi. Labda hapo tungeanzia hapo Apostle, tungepata mwafaka ili mwingine naye anayeangalia hapa abarikiwe.
Aha. Habari njema ni ile ambayo ukisikia inakuburudisha au inakutia raha.
Okay.
Yaani unajisikia vizuri. Yaani papa unapoisikia unajisikia vizuri.
Okay.
Ndio habari njema hiyo. Habari mbaya unapoisikia unasikia kuhuzunika.
Huzuni moyoni
Maana sio taarifa nzuri kwako. Umeona ilivyo mbaya. Kwa hiyo inakuwa mtu anapokuwa amekuletea ile habari inakusononesha.
Unapata huzuni.
Unapata huzuni.
Okay.
Ndio habari mbaya ilivyo. Kwa hiyo Yesu alichokifanya, alileta habari kama nilivyoanza kusema kwamba alileta habari njema kwa yule mtu ambaye alikuwa anaelezwa habari mbaya.
Kwamba umezoea kupata habari mbaya, sasa tunakupa habari njema.
Yeah. Njema. Kwa mfano, ukikamata mwizi ua au kata mkono, au kuna habari nyingine ilikuwa kwamba ni jino kwa jino, yaani kama mtu amekuchokoza na wewe umana naye, au umekamata mzinzi anazini, labda mwanamke anazini, kamata yule mwanamke kwa mujibu wa sheria sasa, kwa mujibu wa habari mbaya ile kwamba piga mawe mpaka kufa. Yesu alipokuja, hiyo tunaiona kwenye maandiko.
Yeah.
Yesu wakati yuko hekaluni anazungumza maneno pale ya uzima, Wayahudi au Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa kwa hali ya uzinzi.
Yeah. Yeah.
Wanampeleka pale, wanamwambia, Bwana, wewe tunajua kwamba ni mwalimu, ila kwa Musa alituambia kwamba tunapopata mwanamke wa namna hii, mzinzi wa namna hii, tumpige mawe mpaka kufa. Je, wewe unasemaje? Yesu alifanyaje? Yesu alinama chini akaandika kwa kidole chake, wakaendelea kumhoji pale, Biblia inasema. Na pia akawaambia, akanyanyuka akawaambia kwamba yeyote asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kufanyaje?
Kumpiga mawe.
Yeah.
Lakini hakuonekana mtu pale.
Maana wote waliondoka,
Sababu wote walijiona kwamba ni wadhambi. Kuanzia mkubwa mpaka mdogo, Biblia inasema wote wakaondoka.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia habari, yaani habari mbaya kwa maana ya Torati, maana yake haiwezi kumwacha mtu salama.
Haiwezi kumwacha mtu
Kwamba yoyote, maana yake katika grupu lile Apostle, watu waliokuja kumshtaki yule mwanamke, maana yake Biblia haijasema ilikuwa ni idadi ya watu wangapi, lakini sisi tunajua ni wengi. Unajua kwenye tukio kama la kufumaniwa kwa mtu tunafahamu kwamba huwa kuna kusanyiko la watu wengi.
Lazima
Ina maana pale walikuja wengi. Ina maana grupu lile lote hakuonekana mtu ambaye yuko salama, hana dhambi. Wote walionekana Sasa kama wote walionekana wale wana dhambi, maana yake habari mbaya yaani ina maana inaathiri kila mtu.
Wote walionekana wana dhambi.
Kwa nini sasa inaendelea kuhubiriwa?
Kama nilivyosema mwanzo ni kwamba hii inapokuwa inahubiriwa ni kwa sababu ina maslahi ndani yake.
Okay.
Yaani habari mbaya hizi au sheria inaendelea kusaini kwa sababu ina maslahi. Kwa sababu huko kuna zaka, huko kuna malimbuko, huko kuna vitu tele, kuna kuwapa wachungaji vitu. Lakini habari njema inakwambia kwamba wapeni nyinyi ambao mmeamini, wapeni
wao vitu.
Ila habari mbaya inakwambia wao wapelekee makuhani.
Alafu kwa nini wao wachungaji wanapenda kuitwa baba? Sasa Yesu alikataa, alisema msimuite baba mtu yote duniani kwenye Biblia. Yeye anapenda kuitwa baba kwamba wao ndio wapelekee. Ndio maana wanahubiri hii habari mbaya.
Yeah.
Sasa Apostle, wewe nataka hapo kidogo unisaidie mimi pamoja na mtazamaji wa chaneli ya Habari Njema kwamba ina maana hii habari njema kwamba watu bado hawajajua hawa ambao ni manabii, wachungaji na wengine, au wanaijua wanafanya makusudi kama ulivyosema kwamba kwa sababu ya maslahi, kwamba wanajua habari njema iko hivi. Lakini kwa mfano umegusia kwenye habari ya matoleo, Apostle, wana wa Mungu wanateseka.
Haswa.
Mimi nakwambia hivi, watu wanafukuzwa makanisani, watu wanaonekana hawajaokoka kwa sababu ya vifungu hivi. Sasa labda sijui tuzungumze tu maneno nzima, au labda tusome Bible.
Tuzungumze juu ya hilo swala la watoto wa Mungu kuteseka juu ya haya mambo ambayo yamekwisha kupita. Kwa sababu tumegundua kwamba badala ya kanisa kufarijiwa, badala ya kufarijiwa ndio kwanza linataabika.
Linataabika.
Ndio kwanza linataabika. Kwa sababu Kristo anaposema kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, hajasema.